Yes sir. Jana kuamkia leo Julai 1, Zuchu katika nyumba yake pale alifanya listening party ya ngoma zake mbili ambazo zinakwenda kwa jina la Fire pamoja na Jaro. Speaking about Jaro, ni ngoma ambayo Zuchu pia alishai kuiperform pale Nigeria, umeona. So ikawa ni ngoma ambayo si ngeni sana katika masikio ya watu, umeona. Lakini watu wengi walikuwa wanahitaji kupata ladha halisi kwa sababu watu ambao walikuwa naye ni ile ya kwenye remix. Yes, baadhi ya watu maarufu walifika pale na ndugu jamaa na marafiki tuliwaona pale, walifika katika listening party ya mtu mzima Zuchu pamoja alikuwa na Diamond Platnumz, umeona bana. So ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bado umeendelea ku make headline katika mitandao ya kijamii, huku wote wawili wakidai kwamba Zuchu hadate na Diamond Platnumz na Diamond Platnumz anasema Zuchu ni mfanyakazi wake tu, so anaamua kujiachia naye mradi Zuchu asiwe muoga kwa Diamond Platnumz, umeona bana. So hizi ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii, most especially kule Instagram. I hope kama ni mpenzi wa mitandao ya kijamii utakuwa umeamka nazo hizi, umezikuta sana. Kule Instagram watu wengi sana wamepata kuziposti. Tumeona watu tofauti tofauti ambao walikuwepo kule walikuwa wakijirekodi and all that. So bado watu wanaendelea kujiuliza ukaribu gani ambao wanao Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, huku za chini zikidai kwamba ni wapenzi, lakini wote hawa wawili hawajathibitisha kwamba is it true wana date, lakini mwenye macho haambiwi tazama, kila unachokiona nahisi ndo reflection ya mambo jinsi yalivyo, yani kile ambacho tunamuona Diamond na Zuchu wao wapo ndo jinsi mambo yalivyo, so no need to ask, eh? Ukishatazama tu unajua what's going on, kwa sababu tunamwona mtu mzima Zuchu anavyochezea kifua cha mtu mzima Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alivyokuwa anachezea kifua cha Zuchu akitaka kunyonya and all that, umeona. So hii inatupa kabisa, haituhitaji tena kuendelea kuunganisha dots, so it's clear kwamba hakuna haja ya kuzunguka zunguka mbuyu, so it's inaonekana tu kwamba Diamond Platnumz ana date na Zuchu, ukiangalia zile dancing style and all that, umeona bana. Tuambie hapo chini kwenye comments, unahisi ni kweli? Na kama ni kweli, kwa nini Diamond hajamuintroduce Zuchu officially? Je, anaogopa like mambo ambayo yametokea katika relationship zake za nyuma, eh? Au hajaamua tu kumtangaza kwamba sio mtu ambaye ameamua kujifree naye? Hem, tuambie hapo chini kwenye comments. As always, me, myself and I, name is Kwisha the Luck Rose. For more information and updates, so kutembelea peji zetu za Instagram as well as Facebook, kule kote tunajulikana kama Bongo Plus.